We wadaku, wapenda udaku. Nimewaambia mdaku na mpe wa udaku na mwenye anapeana udaku wote ni wadaku. Ai, mko na habari? Kama una habari tulia, keti chini kitako nikupashe. Guys, we. If you're new here and you haven't subscribed, what are you waiting for? Subscribe, like, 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 share this video and turn on the notification bell so that any moment I get to upload on YouTube, when you post short live stream video, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome, and if you don't, to my returning subscribers, thank you so much for always to coming to watch my videos, and I really, really appreciate you so, so much. Sitaki kufanya intro ni wabo, so nataka ngai kuwe short. So watu wangu ni watu wangu, wadau, wadaku. Hey. Yani ma DCI wametafuta mpaka wamejua huu ni Ukachi Obinna ni nani, na yeye ni Ukachi. Si kwa previous video guys nimewaambia this lady ni rapper na washai shoot ngoma na Obinna. Wadau, hapo tunaelewana vizuri. So this lady si wale wa kunyamaza. Hey, semeni what amesema ataongea very soon. Kwa watu walikuwa wanamwambia client speak, speak, tuambie, tuambie, tuambie. Unajua nao ma haters hufurahianga umalika huko sasa, you see, wanafurahianga huko sasa ndo wapate cha kupasha Obinna. But guys, watu wameambia huyo lady awaambie ni nini, but amesema tulieni tu, wacheni pupa, maana si nyinyi si pupa. Amesema atakuja kuongea. So watu wako zile za ai, nini ni mbaya? Si ni juzi Obinna ameenda kwa nini? Amefanya interview na Karusuni na akasema that the lady ndio alimbetray. Walikuwa wameweka FP ya 5 years, kwenye hawaelewi FP ni short form ya family planning. Alikuwa ameweka ya 5 years na wakasikizana hawataki kupata mtoto sahi, but the lady akajificha akaenda akatoa ile FP. So after kupata mtoto akaingia kwa vichaka magizani na akapotea hivyo hivyo. So Obinna alikuja kujua baadaye that kupashwa habari na kuambiwa that you know what, mjamaa uko na kasichana karembo kanaitwa Hela, ukipenda Helani. Na guys ni karembo, hata nyinyi mnajua ni karembo, very beautiful girl. Anyway, watoto ni baraka na tumemkaribisha kwa hii dunia. Yes. So vile watu walianza kuanalyze hizo story mbili, wakaeka kwa weighing, inaitangwa aje, kwa kipimi, wakaweigh hizi story mbili haziendani, hazimatch. Ingine inachukua route hii, ingine inachukua hii route. Huyu anasema walisikizana about FP, huyu naye anasema nakuja kuongea. So people are like, yani ametuacha hanging, ametuacha in dilemma, yani tuko hapo hatuelewi nani anasema ukweli. But guys, wachani niwaambie, don't judge. Tunaambianga usijudge na side moja ya story. Tulieni tu, chenye this lady atakuja kusema ni sawa. But sasa kitu ile imeshtua watu ni guys, Obinna, Na sasa sijui kama hii ni nini nyingine sasa madrama zingine zitaanza, cause Obinna alianza kuexpose this lady, alianza kupost ma screenshots zenye alikuwa anatumia this lady, pesa zake za upkeep, alianza kuziexpose kwa mitandao. Na guys, mnajua time Obinna alikuwa anafanya vitu kama zile ni ile time ya ile drama ya Liz Magana, not Aqua Liz Kawela. Magana ni jina ya Obinna, so sifai kuwa naunganisha hizo majina mawili, but Liz Kawela ile tu ya juzi juzi latest, sasa si mzee ndio alikuwa na expose vitu kama zile, so watu wako zile za kai, does it mean that maybe kuna kitu hawa watu wawili maybe kuna mahali hawa nini? Cause tell me why Obinna ameanza ku expose hizo ma receipts, ameanza kuzipost kwa mitandao. What is it? What is happening? Eh? So hata watu wamechanganyikiwa. Huyu naye huko amesema ataongea very soon. Na mjue guys, niliwaambia kwa hiyo video iko hapo nyuma that ati the lady ni rapper. The lady ashai shoot ngoma na Obinna. Wengine kwa comment section wako like, walijuania kwa shoot. So guys, wanataka kuniambia Obinna alijuana na this lady kwa shoot and then wakacheza hiyo ball yao, alafu ball nayo ikaingia chobo. Mnaelewa? Of course mnaelewa kitu nasema. Eh? Does it make sense? Ukitry kubalance hiyo mambo watu wanasema kwa comment section na hiyo Obinna alisema walikuwa wameaidiana waishi na wakaka family plan.
Who is right, but with time tutajua. With time, by the way, tutajua. Obinna mwenyewe ndo anasemanga with time, time will tell. So tutulieni, tusijudge. Hata wenye wanatusi Obinna, stop it. Niliwaambia tusisikize side moja ya story. Tuache huyu mwingine akuje aseme. Tena akishasema, from there now tunaweza anza sasa kujudge. We? So guys, what do you think? Nyinyi mnadhani ni nini inafanyika? Ni nini inaendelea kati ya watu wawili? Eh? Na tunaambiangwa mambo ya watu tu ambao washajifunika duvet tukome na tuwachane nayo. But hii sasa kwenye imefika sioni tukiwacha. Lazima to dig, to dig, to dig, to dig, tujue kuliendaje, kukakuaje. The lady anasema ataongea. Obinna anasema walikuwa wameweka. Wengine wanasema walipatana kwa music shoot, kwa shoot. Yani hawaeleweki. Alafu sasa ile shida kubwa ni watu wanajiuliza ni kwa nini sasa Obinna ameanza kufanya hizi vituko. Na pia kitu kingine Obinna anapaswa pia kujua, at the end of the day, this lady atabaki kuwa Mama Elani ama Mama Hela. This beautiful girl atabaki kuwa Mama Hela. So mi hata sioni haja yake kukuja ku expose zile ma receipts. Ama kwani the lady alianza kumnini ama ni nini shida? Ama the lady alikuwa anataka more pesa mingi yenye hata imepita uwezo wa Obinna. Unajua sometimes pia ukiitisha mtu kitu pesa unajaribingi hata kuwa balance vitu, uangalie ile side yake ako na watoto wangapi na ni yeye mwenyewe na hakuna mtu mwingine anamsupport, alafu kitu anakupea uridhike nayo. So hatujui ni the lady ndiye anataka pesa sana ama anaitisha mingi zaidi ya uwezo wa Obinna. Tutajua with time, time will tell. Sioni haja ya Obinna kuja kuexpose receipts, screenshots za baby mama wake. Za nini? Za pesa amekuwa akimtumia za nini? Kwa sababu unakumbuka the last time alifanya hivyo ni ile time alikuwa na drama na Liz, na haikuwa drama ya nzuri, ilikuwa ya vita hapa na hapa. The lady alikuwa anataka kumnyang'anya, you know? So kwani pia huyu na yeye ako kwa hiyo category ya Liz? Eh? Guys, pia nyinyi tutasemezana kwa comment section. Maybe unajua hii story more kuliko vile najua, ama kuliko vile watu wengine pia wanajua. Unaweza pia sisi tuchanua chanua, maybe tuko nyuma, hatujui ni nini inaendelea. Of course we are not happy. Kama bado you are still watching na hata hujafikiria hata kusubscribe na kulike na kucomment, do that now, do that now, because inayo the next video tuna shoot tutakuwa maybe the lady amesema story ama maybe kitu ingine, but chenye kitakuja ndio nitawaletea. Tukuwe wapole, tusikuwe warahisi wa kujudge. Yes, because at the end of the day ule ni mama Hela, huyu ni baba Hela, na watabaki kuwa watoto wa wazazi wa ule mtoto. Hata dunia ipendukane aje, hata dunia izunguke aje, hata wakuwe hawako, like bado au ni wazazi wa Hela. Yes. Na mimi kuna kitu moja nasemanga, like kama mmekuwa na differences we na your partner na mko na watoto, ni vizuri mu handle vitu zenu nyuma ya nini, off camera, yani off camera, cause hizi vitu zinakuja kuwa affect watoto later on. Utapata mtoto atakuwa like akipitia comment, okay, maybe akigrow up akuja tena kukua kupita kwa mtandao tena apata vitu kama hizi zitamu affect kidogo, zitamu affect by the way. Hata furahia kwa atakuwa anasema, "Oh, hiyo time wazazi wangu walikuwa wanafanya vitu kama hizi." So sometimes sionangi ikiwa kitu poa ama siwezi advise mtu walete madramas zao kwa mitandao, considering that pia Obinna naye ako na pia watoto wengine, na hii ni kitu imekuwa inajirudia, you see, it's like ni mtindo. Sijui amegombana na Mama Ada, though hiyo drama ati alisema ilikuwa showbiz, of which hatuko sure. Tujiona drama yake na Mama Brianna, tujiona drama yake na Mama Liron, so sijui mbona wengine tu ndo wako na shida. So mi sina issue, hivyo ndo kulikuwa, hivyo ndo kulikuwa, kulikuweko. So stay tuned, tungoje the next video tuone mambo itakuwaje. Pia pale chini you can just share your opinions, share your thoughts, and also to advise wale wazazi wawili. Advice haiangaliangi miaka ama nini, unaweza advisiwa na mtoto mdogo kukuliko na upate the advice ina make sense. So that is it, let's meet on the next video.
Bye guys.